Moja ya changamoto tulizokuwepo na dada zetu na hawajui hata sehemu ya kwenda kutunga mimba. Napo ndio hilo nalo tatizo. Wanaingia ingia tu ovyo, baadaye wanakuja kutupa tabu sasa kulialia ovyo. Moja ya changamoto tulizokuwa nazo, mimi mwanaume ambaye anajua kabisa kwamba hapa amemtwisha mtu mimba, ana jukumu la kulea, alafu anakimbia mtoto. Kwa kweli hilo sio jambo la msingi, au malezi kwa kweli sio jambo la msingi. Maana huwezi kujua huyo unayemkimbia kesho ndio Tulia wa kesho kutwa. Huyo unayemkimbia kesho ndio Samia wa kesho kutwa. Huyo unayemkimbia kesho ndio meneja wa benki fulani wa kesho kutwa. Huyo unayemuignore. Na ndio tivu wake wa baadaye. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, mimi nadhani mwanaume mwenye akili hatakiwi kukimbia malezi ya mtoto. Mwanaume mwenye akili hata awe una kipato, unaweza ukasimama tu. Wanaume wangapi hawana kipato lakini wamesimama na watoto wao?